Mgogoro wa ndoa. Mgogoro wa ndoa hapa nchini, Mheshimiwa Spika, wamefanya jitihada katika taarifa yao humu, mimi nimeisoma, wamefikia malengo makubwa, lakini bado katika kadhia hii inaendelea mgogoro huu wa ndoa. Bado wanawake wananyanyasika ndani ya ndoa zao, kwa sababu kama mnavyojua hii nchi yetu ni kubwa, ina mambo mengi mengi tu kuhusu wanawake na hasa masuala ya ndoa. Bado nazidi kuzungumzia kwamba wanawake wana jitihada kubwa ndoa zao na wanajitahidi kwamba wakae na ndoa zao ndani ya majumba yao ili wakae na waume zao ndani ya majumba yao na watoto wao, lakini matokeo yake wananyanyasika kutokana na hizi ndoa ndani ya nyumba. Wanajitahidi na wanahangaika huku na kule, wanachukua mpaka mitaji yao ili ndoa yao idumu, lakini bado kabisa. Hili suala Mheshimiwa Waziri ulitizame kwa kina juu ya serikali yetu, lizidi kuchukua fursa hii ya kuweza kukaa na hawa wanawake wetu wa ndoa. Kwa kuendelea kuhusu wanawake, wanawake wamepatiwa fursa ya kujengewa uwezo wa kupatiwa elimu ya kodi, urasilimishaji wa biashara hifadhi. Lakini kutokana na biashara hizi wanazozifanya, wamepatiwa kweli hii fursa ya kujengewa uwezo, lakini na wao pia nitasema bado fursa ingali ndogo. Biashara zao wanapokuwa wanazifanya, hawana masoko ya uhakika. Japo kuwa humu mmeandika kwamba yapo masoko wafanye, mpaka China imefika kusema humu, lakini wengine hawana uwezo huo wa kufanyia biashara zao wakafikia malengo hayo. Wanawake bado vile vile tunanyanyasika humu nchini kutokana na biashara zetu tunazozifanya ni biashara ndogo ndogo, hazikizi kufikia malengo mpaka wakafikia hatua ya kupata masoko ya uhakika ili kufanya biashara zao wakaendelea wakafanya vizuri kuhusu biashara zao. Lakini Mheshimiwa Spika, nazungumzia kuhusu udhalilishaji sasa. Kuhusu udhalilishaji, Mheshimiwa Waziri pia umeuzungumzia humu. Kweli mmechukua hatua kubwa za udhalilishaji, lakini bado udhalilishaji umeongezeka. Kama watu walioambiwa kafanyeni makusudi, wanawanyanyasa watoto wetu, wananyanyasa wanawake kijinsia bila tatizo. Hata kama mtu kapata ule uthibitisho kwamba huyu kweli kanyanyasika, hili mimi sasa hivi ndo linaloshughulisha. Anakwenda kunyanyaswa mwanamke au ananyanyaswa watoto wetu kijinsia, lakini akenda zake mahakamani anachukuliwa dhamana yule mfanyaji wa kile kitendo. Kweli hapa sisi tutafika pahala? Hatufiki pahala, kwa sababu tayari kashachukuliwa hatua yule mwanamume atoke ende zake akakae nje, sijui kama ende akabake tena au sijui akajitetee vipi, lakini hili suala bado halijawa zuri hapa nchini petu, lingali linanyanyasa watoto wetu na wanawake. Na anapochukuliwa dhamana huyu anakwenda zake nje, anakwenda kufanya vitendo vingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, bado hili suala halijafikia malengo kabisa, halijafikia malengo. Na nasema hapa, Mheshimiwa Kondeksa alisema hapa juzi, kuna pombe hizi wanaume wanapokunywa wanakuwa hawana nguvu za kiume. Kwa nini hawapewi ili wakatoka hizi nguvu za kiume, tukatokana na ili suala lilokuwa tunalo hapa nchini? Wapewe wanywe, maana kuhasiwa hawataki kuhasiwa, lakini wapewe hizi pombe wanywe ili wakatike nguvu za kiume, labda tunaweza kupata suluhisho la hawa watoto wetu kunyanyasika. Mheshimiwa Waziri, naomba chonde chonde hili suala Bado kabisa halijafanyiwa kazi, na uko nje bado watoto wetu wananyanyasika. Hizi pombe hizi wapewe ili waweze kuvunjika nguvu za kiume na watoto wetu waweze kupona. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, naomba mkono hoja 100%.
Supermed Sanitary Pads feel different.